Mfumuko wa bei nchini Tanzania umeendelea kuimarika na kuwa na kiwango cha chini zaidi ikilinganishwa na nchi majirani, ambapo kwa sasa Tanzania kiwango cha mfumuko wa bei ni asilimia 4.8 kwa mwezi Februari ikilinganishwa na asilimia 9.2 ya kiwango cha mfumuko wa bei kwenye nchi jirani kama ya Kenya, lakini asilimia 9.2 ya mfumuko wa bei kwa nchi ya Uganda na asilimia 20.8 ya mfumuko wa bei katika nchi ya Rwanda kwa takwimu hizi za mwezi Februari mwaka 2023. Vile vile serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti ongezeko la bei za bidhaa muhimu nchini, hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenendo wa bei za mazao na bidhaa za vyakula. Ndugu waandishi, katika eneo la zao la mahindi, bei ya mahindi kwa mwezi Aprili imekuwa kati ya shilingi 800 na shilingi 1650 kwa kilo. Na bei ya juu ya mahindi imepanda kwa asilimia 1.5 ambayo ni sawa na ongezeko la shilingi 25 kwa kilo. Wakati bei ya chini imepungua kwa asilimia 5.9 sawa na punguzo la shilingi 50 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya mwezi Machi kwa mwaka huu 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 850 na shilingi 1625 kwa kilo. Kwa hiyo manake bei za chini ukiangalia sasa kwa mikoa ziko katika mkoa wa Ruvuma, Iringa, lakini bei ya juu inaonekana katika mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara. Uchambuzi unaonyesha kwamba wastani wa bei ya mahindi kwa mwezi Aprili mwaka huu 2023 imepungua kwa ujumla kwa wastani wa asilimia 0.8 ukilinganisha na bei ya wastani ya mwezi Machi 2023. Na sababu za kupungua kwako ni nini? Sababu kubwa kupungua huko kumesababishwa na maeneo mbalimbali nchini kuendelea kuwa na kuanza kuvuna kwa sababu ya hali ya hewa mwaka huu, kwa maana mvua zimekuwa ni mzuri. Kwa hiyo wananchi au wakulima waanza kuvuna mazao ya mahindi katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia hali hiyo inapelekea sasa kuachilia kwa wale waliokuwa wamehodhi mahindi kwa wafanyabiashara, kwa sababu mavuno yameshaanza, kwa maana na wengine ambao walikuwa wametunza mahindi hayo wanaruhusu kuingiza sokoni. Kwa hiyo maana yake supply, kwa maana mahindi sasa yanakuwepo kwa wingi katika masoko yetu. Lakini pia tuna taarifa ya kuwa kuna mahindi ambayo yanaingia nchini kutoka katika nchi za jirani, kwa mfano kutoka Zambia na Malawi, kwa sababu nako huko mavuno mwaka huu ni mazuri, na nchi hizo sasa zinaendelea kutafuta manake soko kwenye bei mzuri, na hasa sasa wanalenga Tanzania pia kama sehemu ya kuuza. Lakini aidha tunajua kama nilivyosema, kuna wafanyabiashara ambao sasa wanaanza kuuza ili kuhakikisha wanaanza kununua tena mazao ambayo yanavunwa kwa sasa katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022 23 ambao tayari imeshaanza kukomaa mahindi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo imesababisha kupungua kwa bei ya mahindi. Lakini kwa upande wa unga wa mahindi, bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 1200 na shilingi 2100 kwa kilo, na bei ya juu ya unga wa mahindi imeshuka kwa asilimia 20 sawa na kupungua kwa shilingi 75 kwa kilo, wakati bei ya chini ya unga wa mahindi imeshuka kwa asilimia 20 pia sawa na kupungua kwa shilingi 300 ikilinganishwa na bei za mwezi Machi 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 1500 na shilingi 2175 kwa kilo. Lakini kwenye upande wa mchele, bei ya mchele kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 2350 na shilingi 3500 kwa kilo. Bei ya juu ya mchele imeshuka kwa asilimia 2.8 Sawa na pungufu ya shilingi 100 kwa kilo. Wakati bei ya chini ya mchele imeshuka kwa asilimia 13, sawa na pungufu ya shilingi 350 kwa kilo ikilinganishwa na bei za mwezi Machi 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 2700 na shilingi 3600 kwa kilo. Na katika hili mikoa yenye bei ya chini ni Katavi, Tabora na Mwanza, na bei juu ipo katika mikoa ya Pwani, Kagera na Mtwara. Na uchambuzi unaonesha kuwa wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Aprili imepungua kwa asilimia 2.8 ikilinganishwa na wastani wa bei ya mwezi Machi. Kwa upande wa sukari, ndugu waandishi wa habari, bei ya sukari kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 2650 na shilingi 3300 kwa kilo, na bei ya juu ya sukari imepanda kwa asilimia 5.6 sawa na ongezeko la shilingi 175 kwa kilo, wakati bei ya chini imepungua kwa asilimia 1.9 sawa na shilingi 150 kwa kilo ikilinganishwa na bei za mwezi Machi 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 2700 na shilingi 3125 kwa kilo. Na bei ya chini ipo katika mikoa ya Tanga, Singida, Songwe, Manyara, na bei juu ipo katika mikoa ya Ruvuma, Geita, Iringa, Pwani na Rukwa. Kwenye upande wa mafuta ya kupikia, ndugu zangu waandishi wa habari, bei ya mafuta ya kupikia ya alizeti kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 4000 na shilingi 8500 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta ya kupikia ya mawese, Korie na Safi ni kati ya shilingi 3500 na shilingi 7250 kwa lita. Bei ya chini ya mafuta ya kupikia ya alizeti imeshuka kwa asilimia 11.1 sawa na shilingi 500 ikilinganishwa na mwezi Machi ambayo ilikuwa ni shilingi 4500. Na vile vile kwenye bei ya chini ya mafuta ya mawese, Korie na Safi imeshuka kwa asilimia 22.2 sawa na shilingi 1000 ikilinganishwa na mwezi Machi 2023 ambapo ilikuwa shilingi 4500 kwa lita. Ndugu waandishi wa habari, kwenye upande wa mwenendo wa bei za bidhaa kwa vifaa vya ujenzi, ndugu zangu, moja, saruji. Bei ya saruji ile tunasema ya asilimia 42.5 kwa mwezi Aprili ilikuwa ni kati ya shilingi 14,650 na shilingi 24,500 kwa mfuko wa kilo 50. Bei hiyo imeonyesha uhimilivu ikilinganishwa na bei ya mwezi Machi 2023. Na mikoa yenye bei ya chini kwa simenti ya aina hii ni Tanga, Dar es Salaam na Mtwara, na bei juu ipo katika mikoa ya Kagera, Kigoma na Mara. Kwenye upande wa nondo, bei ya nondo kwa mfano ile ya milimita 10 kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 16,000 na shilingi 23,500, na bei ya juu imepanda kwa asilimia 6.8 sawa na shilingi 1,500 ikilinganishwa na bei ya mwezi Machi 2023 ambayo ilikuwa shilingi 22,000. Bei za chini zipo katika mikoa ya Dodoma, Tanga, Arusha, na kwa bei ambazo ziko juu ni katika mikoa ya Songwe, Ruvuma, Iringa, Manyara na Rukwa. Kwa nondo za milimita 12 kwa mwezi Aprili bei ni kati ya shilingi 22,000 na shilingi 28,000. Bei ya chini imepanda kwa asilimia 15.7 sawa na shilingi 3,000 ikilinganishwa na bei ya mwezi Machi 2023 ambayo ilikuwa shilingi 19,000. Bei ya chini zipo katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Singida, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Katavi, Rukwa na Ruvuma. Kwa upande wa bati, ndugu waandishi wa habari, bati nyeupe ya geji 30 kwa mwezi Aprili ni kati ya shilingi 21,500 na shilingi 30,000. Bei ya juu ya bati imepanda kwa asilimia 9.1 sawa na shilingi 22,500 ikilinganishwa na bei ya mwezi Machi ambayo ilikuwa shilingi 27,500. Na bei ya chini ipo katika mikoa ya Dodoma, Songwe na Kigoma, na bei ya juu ipo katika mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Tabora.